Yangu ni Cornelius Kitonga, kiongozi wa vijana Kitui County.
Naam.
Kwanza shukrani za dhati kwa hii nafasi ya kurudi hapa tena na tena kuongelelea mambo yanayohusu nchi yetu.
Naam.
Hii mambo ya corruption ama ufisadi imekuwa kama saratani, ni kama kansa katika nchi yetu. Na ukiangalia niliona rais siku tofauti pale alitengeneza commission ya kupigana na ufisadi.
Naam.
Kitu ilinichekesha ni kuna mtu pale kwa comment section online alisema hii ni kama kuchukua mbu wapigane na malaria. Haiwezi.
Mbu wapigane na malaria.
Mbu hawezi akapigana na malaria. Ni kama ku expect hawa viongozi wetu wapigane na ufisadi. Inafika mahali hata rais mwenyewe, nilikuwa nakumbuka former President Uhuru Kenyatta kuna siku alisimama akasema in this country we lose 2 billion in every day. Ukiangalia juzi Ruto akasema you parliamentarians, you are corrupt. Najiuliza swali moja. Ni nini hii inafanya mpaka maraisi waone hii kitu ikiwa na ugumu na wanashindwa hata ku deal nayo? What makes it difficult to them? Ni the people, because mtu mmoja hawezi pigana na corruption. Chenye anafanya ni inabidi wameingia hata wao waanze kupora, sababu chenye kinaendelea ni hiyo. Shida ni sisi wananchi. Shida hata sana sana si viongozi wetu. Shida ni sisi wananchi. Shida yetu inaingililia wapi? During election tunaifanya ikuwe kama transaction. Nikupee pesa, unipee kura. So it starts from there. Ni
Unamaanisha kwamba hata mfumo huu ukianzishwa bado hautasaidia?
hakuna huo mfumo hiyo ya digitalization and whatever itakuwa inaongozwa na watu. Technology cannot work alone. Watu wenye wako ni ile ndio nakwambia sasa, ni mbu wanatengenezwa wapigane na malaria. Huo mfumo wataweka. Who are the people who are there? Okay, for example, hiyo mfumo imekushika sasa uko corrupt. Unapelekwa wapi? Hiyo ndio swali la kwanza. Uliona jana kiongozi wa ODM alisema hamtatoa Sakaja nikiona. Wameenda ameita ma MC. So hata ukishikwa, issue si venye unaweza shikwa. Juu ukishikwa bado there are those people kuna there are some people are untouchable. Ukijaribu kuaguza, ulisikia ma MP waliambia president aje? Kuna mmoja alisimama, the diehard wa president, akasema we have the power to impeach even the president. So usitutishe. Na wenye president alikuwa amesema, assuming alikuwa genuine, alikuwa amesema you MPs are corrupt. So wakamtishia, ukijaribu kutuongelelea tutafanya nini? Tunaweza hata kukutoa. So hata wewe kama rais utafanya nini? You just have to follow the route yenye wanakuelekeza. So the problem started very early. Na nimesema ni kama saratani, ni kama kansa, ni kama virusi. Inamaliza nchi pole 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 pole. Na it is all over, from government all the way to institutions zote. Hata hiyo ya ACC unapata corruption iko pale. Ikikuja na barabara ya Thika Road,
Naam.
afisa wa polisi wenye wako hapo wamekuja wakichukua pesa. Hiyo ni corruption na inaendelea. You cannot tell saizi mchana, saa 5 mchana wanachukua pesa mchana. Hiyo pesa ni corruption. So it starts, it is continuing, it is we don't, the solution tu ni you, the problem ni sisi wananchi, solution ni sisi. Hata si digitalization ama ni whatever. Ile tumefanya election kama transaction, ikuwe ni lazima ukuwe na pesa. Mimi ni mwaniaji wa MCA huko kwetu. Watu wananiuliza utatoa pesa wapi ya kutupatia?
Ya kutupatia.
Kutupatia.
Kumaanisha tatizo ni wananchi.
Sasa tatizo ni wananchi.
Na Christabel Ndia, mara nyingi tumeona kesi za ufisadi zikichukua miaka bila hukumu na wahusika wakibaki huru. Je, tatizo ni ukosefu wa ushahidi, mapungufu ya kisheria ama ni